Go. Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Mambo ni mengi ambayo yamefanyika wiki hii ambayo imepita, na hasa leo hii tunazungumzia mambo ambayo yamefanyika kule Homa Bay kutokana na ile swala la Linda Mwananchi kuweza kutembea kule na kuweza kusalimiana na pia kuweza kuangazia vile haswa wale watu wa Nyanza pia watasikia kilio cha wengine na kuungana na Wakenya kuweza kuhakikisha kwamba uongozi bora unapatikana. Lakini kitu ambacho kilifanyika pale ni kitu ambacho hakikufurahisha Kenya mzima, haswa watu ambao wako katika opposition na wengine pia ambao wako katika serikali pia wakufurahia. Tunaona kina Sifuna walitumiwa goons pale, na goons wanaaminika kwamba ni wa Gladys Wanga na Kaluma. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye atakuwa anazungumzia masuala hayo moja kwa moja. Hebu nimpishe atupe story, atuambie, je, twaelekea wapi kama taifa la Kenya sasa imefikia mahali ambapo goons ndio wanatawala. Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News na wewe unayenitazama popote ulimwenguni, na kusalimu katika jina la Yesu, na pia nakukaribisha mahali ulipo na tuweze kuandamana pamoja. Na nawaambia kama kawaida, mimi si mwanasiasa, lakini mimi sauti ni mimi ni nabii tu ambaye nimekuwa nikitabiri na kutoa mwongozo katika nchi ya Kenya, kwa sababu pia hata utawala unatoka kwa Mungu na watawala wote ni sharti pia wapate mwongozo wa kiroho kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu tunapoangalia hata tawala za kitambo wale watumishi wa wafalme pia kulikuwa na manabii ambao walikuwa na waguide na kuambia mabaya ambayo wanayoyafanya na pia kuwaongoza katika utawala wao. Na leo nataka tuongelee jambo moja la mtu anaitwa Gladys Wanga, na ni jambo ambalo limekera Wakenya wengi sana kuona mtu ambaye ni mama, na unaelewa mama ni mtu aina gani. Unapoongelea kuhusu mama, unajua kwamba unaongezea kuhusu mtu ambaye ni mtu ambaye ana roho ya huruma. Lakini tumeangalia Gladys Wanga zidi ya kuwa licha ya kuwa ni mama, lakini nakuta kwamba yeye hana roho ya huruma, hana roho ya utu, ana roho ya mnyama. So tunaweza mlinganisha sasa Wanga na mtu ambaye tunasema kwamba a bloodthirsty vampire. Kwa sababu tunauliza Wanga swali moja tu muhimu, na kabla sijaendelea nauliza tu Wanga, Wanga unahitaji damu kiasi gani ya Luos ndio urudi kuwa gavana katika awamu ya pili? Nauliza tu swali, unahitaji damu kiwango gani? Kwa sababu jambo la kwanza, mama kama unaweza ingiwa na roho wa mnyama, unataka kuua Luos, unawakatakata kama wanyama, then oh, unamwaga damu yao. So mama Gladys Wanga, swali ni hili, unyama yani wanadamu ulikutoka lini? Wanadamu ulikutoka nini? Na uhayawani umeingia ndani yako, umegeuka kuwa mnyama. So ni jambo la kusitikisha sana kama mama anaweza amua kuwa mnyama na aweze kuua vijana wadogo, kuwakatakata na mapanga na kumwaga damu zao, kwa sababu yeye anaweza sema kwamba mimi sikuhusika, lakini naona kwamba wote waliohusika ni watu ambao walikuwa wamelipwa na Gladys Wanga. Kwa hivyo ina maana kwamba mikono ya Gladys Wanga sasa imejaa damu, na mtu ambaye mikono yake imejaa damu kabisa, utawala wake huwa unaingiwa na nini? Unaingiwa na shaka, na kwamba na mtu yeyote unakuta kwamba mikono yake imejaa damu, utawala wake huwa umeandikwa kwenye ukuta kwamba siku zake za utawala zimefika kikomo, na ni jambo ambalo limekera Wakenya wengi sana. Na Gladys Wanga, mama tuliye kusifu sana, tuliye kuinua, tuliye kusifu sana kwamba ulikuwa umeinuka kwa kiwango kikubwa cha kisiasa, kwa kitendo tu ambacho umekitenda siku moja kimekushusha kwa asilimia 99. Na wale ambao walikuwa nakupigia debe na upato sasa, natumai kwamba umevunja mioyo yao. Just imagine watu waliokuchagua, watu waliokupigia kura, watu waliokupigia upato kuwa gavana wao, umegeuka kuwa mnyama na kuanza kuwaua. Mtu anaponunuliwa ina maana kwamba ni yeye mwenyewe amenunuliwa. Hauwezi kuwa umenunuliwa na unawaudhisha wengine Kwenda mahali ambapo umeolewa, kwa sababu mimi umenunuliwa, kwa sababu naamini kwamba mtu akiolewa anaolewa peke yake. Mtu akiolewa haolewi na majirani. Mtu akiolewa anaolewa peke yake. Mtu aliyenunuliwa ni Gladys Wanga, na mtu aliyeingia kwenye broad based ni jina ni Gladys Wanga. Hakuingia kwenye broad based na watu wa Homa Bay, aliingia yeye kama Gladys Wanga. Lakini jambo la kulazimisha watu wote wa Homa Bay kwamba wawe wamenunuliwa na wewe, nafikiri ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo sana, kwa sababu jambo la kwanza, aliyepokea pesa ni wewe, hukukula na watu wa Homa Bay. Aliyepokea pesa za broad based ni wewe, na zikaingia kwenye mfuko wako mwenyewe, na unakula na wewe na familia yako. So swala la Homa Bay kuwalazimisha kuingia kwenye broad based ni swala ambalo linatilia shaka sana katika uongozi wako, kwa sababu jambo la kwanza, mimi naamini kwamba you can force a cow to go to the river but you can't force it to drink water. Kwa hivyo jambo la kwanza, unaweza lazimisha Homa Bay yote iwe ni county ya UDA, lakini hauwezi kuwalazimisha kwamba wote wapige kura kwenye UDA. Na jambo la kwanza, katika mrengo huo wa UDA nafikiri kwamba unazidi kushusha kura za Rais Ruto, kwa sababu jambo la kwanza watu wataona kama kile chama ni chama cha wauaji. Kwa sababu kama nafikiri hata mahali ambapo Ruto alikosea ni kutembea na wakora, ni kutembea na wauaji. Kwa sababu mtu Rais Ruto najua kwamba alianza na Mungu, tunasema kwamba ni mtu alianza na Mungu, lakini watu ambao unatembea na hao pia wamekushusha chini, wameshusha hadhi yako. Viongozi unaofanya nao katika serikali wameshusha hadhi yako, kwa sababu advice unayokuwa advice ni kinyume kabisa na utawala wako, na uliamua kwamba kufuata advice ambayo si ya kiungu, kwa sababu kama ni Mungu alikuweka mahali pale, ni vizuri ungefuata ushauri wa kiungu. Ni vizuri kwamba mambo yote ungekuwa unafanya unafuata sana sana, au tunakaa chini na watumishi wa Mungu na unauliza mwelekeo. Lakini naona sasa watu nao kaa nao chini ni watu wamejaa mikono yao imejaa damu.
Kaluma, Bishop tu kidogo tu nikukatize. Tuliona MP Kaluma akisema kwamba mtu yote ambaye atakuwa ana shout one term kule maeneo ya Homa Bay kwamba huyo mtu avamiwe, kila hata wakipata nyumba yake wamvamie hadi familia yao, na bado hatujaona kama ameshikwa, ingawaje NCIC wameweza kumsummon, bado amesema siku ambayo alikuwa anatarajiwa kufika kule katika ofisi kuandikisha statement, amesema hata kuwepo. Na pia amesema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliyetuma goons kule Homa Bay. Labda tuelekee wapi kama nchi? Imekuwa kama uko kwa serikali unaweza tumia nguvu kupita kiasi kuweza kudhihaki wengine ama kuumiza wengine, lakini haulizwi. Na serikali hii ambayo ipo katika mamlaka, rais alisema kwamba atakapoingia hatakubali Kenya iweze kutawaliwa na goons. Sasa hivi mambo ndo hayo.
Kulingana na vile mtu ametoka kwenye jamii yake ama watu wa karibu na yeye. Mtu kama Murkomen, nafikiri kwamba Murkomen docket yake amesomea law. Nafikiri mtu ambaye amesomea law kuwekwa kwenye idara ya nini ya ulinzi ama idara ya security ya Kenya ni jambo ambalo ni la kutilia shaka sana, kwa sababu naamini mambo yote ambayo Kaluma anayefanya anafanya kwa mwongozo wa mtu anaitwa Murkomen. Hakuna jambo ambalo Kaluma anajifanyia yeye mwenyewe. Kaluma anatumika na Murkomen, na mambo yote anayesema anayasema kwa amri ya Murkomen. Na kuna kitu nakwambia Kaluma, Kaluma ndio unatumika sasa vibaya kwamba kumwaga damu ya watu wako, lakini hiyo damu itakuwinda wewe na uzao wako na vizazi vyako. Na watu ambao wanatumika kama wasaliti sasa katika jamii ya Luoland, muelewe kwamba damu ya Waluo itawawinda miaka yote ya uongozi wenu, kwa sababu mambo ambayo Kaluma anayefanya ndio amelipwa kufanya mambo yale, lakini mimi nauliza zile pesa hazitakununua uzima, zile pesa hazitanunua nini, hazitanunua baraka. Kile pesa zinazofanya kwamba ni laana, kwa sababu damu ya watu kinachofanya kwamba ni laana inayeleta katika maisha yako. Na Kaluma, nakwambia popote ulipo, Kaluma umelaaniwa. Kaluma, kasi ya damu ya watu iko katika mikono yako, mkiwa na dada yako Gladys Wanga, damu ya Luos iko katika mikono yenu, kwa sababu mnatumika vibaya na mtakuja tu kuachwa katikati.
Tuliona kwamba baada ya Babu Owino, Sifuna na and the team kufungiwa kuingia kule Homa Bay, waliweza kutumia njia mbadala kuingia kule, na Hayo yote Wakenya haswa walishtuka sana kuona barabara bado kule Nyanza zimejaa vumbi ambayo haikuwa inatarajika. Gladys Wanga pia akakuexpose vile kule maendeleo hayapo, lakini wapo katika broad based government. Lakini baadaye pia aliweza kujibu na akasema watu wana tuchekelea, wanasema barabara zetu zinakaa Yemen, lakini sisi hatujakuwa hizo time zote, sisi hatujakuwa kwa serikali, hatujakuwa tukipata pesa ya maendeleo. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao Ukambani hawajakuwa kwa serikali, lakini maendeleo yapo. Vipi labda?
Kuna kitu ambacho Gladys Wanga hakutarajia, kwa sababu nafikiri Linda Mwananchi ni kama mto ambapo unaelekeza maji yake kwenye bahari ya Hindi, na huwezi fungia River Nile kuflow vile ambavyo, ama ubadilishe mkondo wa River Nile, bado itarudi kwenye mkondo wake na itafute njia ya kufika mpaka kwenye River Nile. Kosa ambalo Wanga alifanya kwamba aliwafungia wale aibu katika sehemu ya Homa Bay, kwa sababu alifunga mlango wa sitting room lakini akawacha bedroom wazi, na vile alifunga mlango wa sitting room, watu wakapita katika bedroom na wakaonyesha kwamba bedroom jinsi ambavyo imeoza. Na mimi na saizi Homa Bay inalinganishwa na nchi kama ya Yemen, kwa sababu Homa Bay inaonekana kama desert. Hatukudhania kwamba Homa Bay imetelekezwa namna hiyo. Jambo la kwanza, Homa Bay haina barabara, Homa Bay haina stima, Homa Bay haina maji, Homa Bay haina hospitali. So unashangaa kabisa zile mabilioni ya pesa ambazo amekuwa akiimba wimbo zinamwagwa kwenye kaunti. Zile pesa zimekuwa akifanya nini na zile pesa? Ni vizuri akuwa accountable kwa zile pesa ambazo amepewa billions, kwa sababu inaonyesha kwamba maendeleo ambayo yako katika nchi ya Homa Bay hayaonekani wazi. Nchi ya Homa Bay imewachiliwa, na ndio sababu kwamba alikuwa anaficha uchi wake, ndio sababu hakutaka Linda Mwananchi waingie huko, uchi wa Homa Bay uweze kuonekana wazi. Na ni jambo ambalo ni la aibu sana kwa mama kama yule unapolinganisha na kama kaunti zingine. Kaunti zingine pesa ambazo wamepewa inaonyesha wazi barabara ambazo wamejenga. Wakati ambapo Oparanya alikuwa opposition wakati ule na akawa governor wa Kakamega, tunaweza ona pesa ambazo alitumia na pesa za kaunti kujenga mabarabara ya kifahari. Na akafanya Kakamega kuwa sehemu ambayo ni ya kuvutia sana, na alitumia pesa za kaunti. Unapoangalia sasa, tukienda sehemu za Ukambani sasa, hata mimi nashukuru mama Wavinya sasa ameanza kufanya kazi, na unaweza ona kwamba pesa za kaunti, ukiingia katika sehemu ya Ukambani sasa barabara zimeanza kujengwa, inaonyesha wazi ameanza kujenga barabara. Na mimi naomba kwamba isiwe tu kwamba barabara zile anajenga kwa sababu ya uchaguzi, lakini ajenge zile barabara ziweze kusaidia Wakamba. Kuna juzi, kuna wakati nimeenda Kangundo na nikashangaa kwamba nimeona kuna barabara at least inaunganisha Kangundo na inaenda inatokelezea Mwala, na nimeona kabisa kuna sehemu ambazo ameanza kuweka lami na itasaidia sana Wakamba. Na hiyo sasa vile pesa za kaunti zinazofanya kazi. Lakini swali ni hili, mama Wanga, pesa unazopatiwa kwenye kaunti zinaenda wapi? Ama hizo pesa unatumia kwa kununua goons? Kwa sababu jambo la kwanza, hao goons unaowanunua hawatasaidia chochote, kwa sababu unapoangalia hata kwa serikali sasa ndio mnasema uko broad based government. Mbona kazi ya jeshi juzi ambazo imetoka, nimeona majina ambao wale ambao walifuzu kwenye jeshi, naona Kiplagat, Kipkemoi, Kiprotich, Kirwa na majina tu ya Kikalenjin. Hakuna jina nimeona kama Omondi, Onyango, sijui Osore, sijui Oluoch, sijaona majina kama yale. Majina, kazi ambayo Luo wanaweza patiwa sasa ni kazi ya goons.
Tukiwa pale Bishop, baada ya kuingia broad based government, jamii ya Luo alisema kwamba hawatatumika tena na wao, mambo ya maandamano, mambo ya vurugu wameachia watu wa Mlima Kenya, lakini bado mambo ndio sasa yanazidi kukua more worse.
Nafikiri huo ni msemo tu ambao walikuwa nasema, kwa sababu nao tunapoangalia sasa katika kabila la Luo lina sifa moja tu ya vurugu na sifa moja tu ya kuandamana na furugu, na nafikiri kwamba kama kuna watu wangemaliza hilo jambo ni watu kama Gladys Wanga, wangeingia mahali pale, wangeonyesha mfano kwamba wakati tumeingia kwenye broad based tumewacha mambo ya furugu, tumewacha mambo ya kumwagana damu, lakini tumeona sasa imekuwa times 10 sasa, kwa sababu sasa imeonyesha kwamba sasa wazi kwamba Mtu Gladys, walipoingia katika broad based, wameingia pale wakiwa na nia moja tu, kumwaga damu, kuleta furugu na nini na kuuana na kuuana tu. Sioni kama kuna kitu cha maana ambacho sasa wameenda katika broad based. Unaona kama wameenda pale sasa, jambo la kwanza tu umeenda pale kuuana, kwa sababu ukiangalia juzi Gachagua kuna sehemu ambaye amepita kule na amepigwa sana na Kalenjins. Na ukiangalia Sifuna wameenda Homa Bay wamepigwa sana kule na magari zao zikachomwa. Hebu na mtu ambaye anafanya kile kitendo ni mama ambaye tunatarajia kwamba ataunganisha watu wote wawe kabila moja. So mimi nauliza hivi Gladys Wanga, kwa sababu unataka kugawanya watu katika misingi ya kikabila, kile kitendo ulifanyia watu kule Homa Bay ati kwa sababu ameingia pale ni Mluya ndiye ameingia mahali pale, na hata kama ameingia pale wewe hautaki Luos waweze kusupport Luyas, na Luyas wamesupport Wajaluo katika karne tatu. Lakini sasa tunaona kwamba wakati huo ambapo Mluya anataka kuinuka, hamtaki kusikia Mluya kwenye kaunti yenu, na ni njia moja ya kusambaratisha Kenya katika misingi ya kikabila. Kwa sababu Gladys Wanga, niambie ni kaunti gani utaenda kama wewe Gladys Wanga? Ni kaunti gani utaenda kama wewe Mjaluo ukubalike mahali pale? Utakuta kutu sasa kile ambacho unapanda ni mavuno ambayo unatarajia.
Kwa sasa hivi tumeona jamii ya Luhya wameweza kutoa tisho wakaambia kwamba Gladys Wanga, Kaluma wasiwezi kuonekana kule maeneo ya Western, kule maeneo ya Waluhya kule. Inamaanisha kwamba sasa hivi amejiwekea uadui ambao hata umaliza, kwa sababu wale wanasema tumewasapoti miaka mingi, sasa kijana wetu akikuja kule mnamuandama, mnampiga, mnachoma gari zake. Inakuwaje Gladys Wanga, Kaluma na labda jamii ya Waluo itakuwa vipi na wamekaa kwa pamoja kama ndugu na dada na jamii ya Luhya?
Afikiri baba, tunapoongea kwa baba, baba ni mtu alijaribu kuunganisha sana makabila yote ya Luhya na Luo waweze kuongea katika lugha moja na waliweza kupendana kipindi ambacho baba alikuwa rais. Lakini naona kwamba mtu anaitwa Gladys Wanga ameleta uadui kati ya Luhya na Luo. Ameleta uadui mkubwa sana ambao kumaliza pale itahitaji tu Mungu aingilie kati au malize, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana Kaluma kukanyaga Western, itakuwa ni vigumu sana Gladys Wanga kanyaga Western, kwa sababu mwenyewe ameonyesha kwamba hahitaji Waluhya kwenye kaunti yake, na kwa sababu hahitaji Waluhya kwenye kaunti yake, sidhani kama kuona Waluhya watahitaji nani Gladys Wanga kwenye kaunti yake. Nasikia ati hivi karibuni, sijui ni lini katika wiki hii anahitaji kwenda sehemu za Western kulonji mkutano sijui wa youth wa nini, sijui kama ataenda huko. Sijui kwa sababu nao I think kile ambayo ametendea Waluhya sehemu ya nini ya Nyanza, nafikiri watamngoja. Wanasema kwamba kuna msemo wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Waswahili wanasema malipo hapa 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 ni duniani. Na pia kwa katika Biblia inasema kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa hivyo katika upanga ambao yeye Gladys anaua nao, atarajia the same same upanga huo ndio utakaomaliza yeye mwenyewe.
Gachagua tuliona pia aliweza kutoa hotuba yake na akasema kwamba Rais Ruto aliweza kukaa kule kwa takriban siku 2 na akapanga vile watu akina Sifuna watakuwa attacked kule, na inasemekana kwamba pesa ambayo ilikuwa inatumika kule na goons ni serikali yake ilitoa, na pia akamwonya Raymond Omollo ambaye ni PS wa security, akamwambia kwamba kulikuwepo na Mjaluo mwingine ambaye alitumika vibaya wakati wa Moi, lakini baadaye kile kilimtokea hakuamini.
Nafikiri sasa serikali ambayo inaongoza sasa ni serikali ya goons. Na tunapoongozwa na goons, elewa kwamba kile ambacho kilianza tu kama mchezo katika nchi ya Rwanda na ikachochea kitu kinaitwa genocide. Na mimi nataka niwaambie kwamba wapo hawa watu wa serikali na wenye wako kwa serikali wanapopanda vita, wakati watu wataanza kuuana, watapanda gari zao, watapanda ndege na watoke katika nchi ya Kenya waende kule nje, wawache watu wakiuana na damu. Kwa sababu jambo la kwanza, mambo wanayoyapanga sasa ni mambo ambayo watayavuna baadaye, kwa sababu katika nchi ya Kenya naona kuna watu wachache Katika serikali ambao wanataka kutumbukiza nchi ya Kenya katika umwagikaji wa damu. Na mimi naambia Rais Ruto mahali alipo, na mimi nasema tu kama mtumishi wa Mungu, ulianza na roho ukamaliza katika mwili. Na mtu ambaye ameanza katika roho na akamaliza katika mwili, nafikiri matunda yake hayana ladha. Na hivyo ndio ikasema kwamba wakati ulipomwasi Mungu, ufalme wako uliraruka. Ile kitambaa cha hekalu kiliraruka katikati, kwa sababu jambo la kwanza ulimwasi Mungu. Uliingia pale, ulipoingia katika nini, ulipofika ukaona dhahabu, basi ukaamua kuabudu dhahabu na kumweka Mungu chini. Kwa hivyo nafikiri mambo ambayo viongozi mnapanda sasa, nafikiri ndipo sasa nasema kwamba sasa kile ambacho mtu amepanda ndicho atakachovuna, na kile ambacho viongozi mnapanda kwa sasa, hicho ndicho mtakachovuna 2027. Na labda uko pale unanitazama na ungependa pia ushauri wa kiroho. Kuna viongozi wengi wananipigia simu, ma MPs, ma county rep ambao wananipigia pia kupata mashauri, na nashukuru ni vizuri sana unapo tafuta ushauri katika uongozi wako, unatafuta ushauri wa Mungu. Nafikiri hiyo ndio hekima ya uongozi ambao Mungu anaitaka 2027. So na wewe ambao unataka mashauri pia kiroho, kuna shida, kuna watu wengi wamenipigia kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru Mungu kwamba tunapoomba Mungu anatenda. Hata wewe kuwa na imani kwamba tunapoomba Mungu atatenda. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.